Mdau wa habari na mmiliki wa shule ya Holland Pre and Primary English Medium School, Lawena Nsonda almaarufu kama Baba Mzazi, mkazi wa Makongolosi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, amesema kifo cha hayati Dr. Joseph Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilichotokea Machi 17 mwaka huu kimeleta pigo kwa nchi yetu, hasa ikizingatiwa Rais Magufuli alikuwa kimbilio la wanyonge. Lawena ameyasema hayo ofisini kwake katika mahojiano na kituo hiki.
Lawena Nsonda, Watanzania wengi wananiita Baba Mzazi kutokana na jina hili limekuja kutokana na kwa kusikika kwenye vyombo vya habari na sehemu mbalimbali Tanzania. Kwa kweli Tanzania tumepata pigo kubwa sana kwa kuondokewa na hayati John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais mchapakazi kabisa. Ningependa kusema kwamba tamkumbuka Magufuli kwa jinsi ambavyo alikuwa mtu wa watu. Ukiangalia ndugu mtangazaji, tangia tupate uhuru kuingia Ikulu ilikuwa ni kazi sana. Lakini mimi mwaka jana tu nimeitwa Ikulu na Rais John Pombe Magufuli, tumekaa pamoja, tumekula chakula pale Ikulu Dar es Salaam. So unaona jinsi gani ambavyo kwamba ni mtu wa watu, watu wa chini kabisa ambao tulikuwa tufahamiki, lakini sasa tunaweza kuitwa Ikulu. Kwa kweli ni pigo kubwa sana ambalo tumelipata, na hata uongozi wa shule yetu hapa ya Holyland Pre and Primary English Medium School, kama mimi mkurugenzi, basi wanafunzi wote pamoja na walimu walikwenda wilayani Chunya kwenda kuweka kitabu, kuweka kumbukumbu kitabu cha maombolezo. Hii kuonyesha jinsi gani ambavyo tumeguswa sana kwa kifo hiki. Lakini kitu kingine ambacho tamkumbuka Mheshimiwa Magufuli ni kutokana kwamba na mifuko ile ya plastiki kuweza kuiondoa katika soko. Ile tulikuwa tunakula sana sana wafanya biashara, kwa sababu watu walikuwa wanakuja bila chombo chochote. Kwa hiyo wakifika basi unamhudumia kwa kutumia ile mifuko. Hivyo kwa mwezi tu nilikuwa natumia ile mifuko ya shilingi 300,000 kuhudumia wateja. Lakini baada ya kupiga marufuku kutokana na ile hali ya uchafu na vitu mbalimbali, kitu ambacho tunaona kimeweza kusaidia sasa hali imekuwa safi na uchumi unazidi kusonga mbele. Lakini kitu kingine tunaona Watanzania vijana wengi walikuwa wanakufa kwa kukosa nguvu ya uchapakazi kulingana na vinywaji vya vile wanaita viloba au power namba 1. Vijana wengi walikuwa wanakufa kwa ajili za pikipiki na vitu mbalimbali. Hata ukiangalia hospitalini sasa ajali za vijana wale bodaboda zimepungua kwa sababu ya kupiga tu marufuku pombe. Hiyo unaona jinsi gani ambavyo ni mtu wa kukumbukwa. Lakini kitu kingine ambacho sitaweza kumsahau, kumweka Mungu kwanza. Anasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Kila kitu akisema Mungu kwanza. Kuna siku moja nilikuwa nafuatilia hotuba yake, alikuwa anasafiri akakuta basi limesimama, akaita wale madereva akasema, jamani, mnaposafiri mkishaingia kwenye steering tu basi muombe Mungu kwanza, sali kwanza. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo alikuwa akimtangulia Mungu, kwa akimtanguliza Mungu kwanza. Na hii ni pigo kubwa ambalo sasa imepelekea kwamba hata mimi kama mzee Lawena Nsonda basi nitajitahidi kuweza kufika kule Chato kwa ajili ya mazishi, na nimepanga kusafiri sasa kwa ndege mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam mpaka Mwanza, ili tuweze kufika kule kuweza kuhudhuria mazishi, kuhakikisha kweli kwamba mpendwa wetu Rais Magufuli ameweza kulala katika mavumbi. Lakini kitu kingine ambacho nasema kwamba sasa tumepata rais mpya ambaye ni Mama Samia Hassan Suluhu. Mimi sina wasiwasi naye. Kwanza ukiangalia katika hotuba yake anasema mimi ni rais, ijapokuwa nina jinsia ya kike lakini mimi ni rais. Hii itatusaidia sana kwamba kile ambacho walikuwa wakifanya kazi pamoja na Rais Magufuli sasa anakijua kila kitu, mikakati, mipango. Kama ulivyosikia Mama Samia alisema kwamba anaamshwa hata usiku saa 8. Kwa hiyo mikakati yote alikuwa anaipanga. Bila shaka tusio na wasiwasi wa Tanzania, tuzidi kumwombea. Unajua wasiwasi ni mbaya. Tukiwa na mashaka hapana. Tushikamane naye ili gari yetu aweze kulivusha salama katika kipindi hiki cha miaka 4 iliyosalia. Na kwa njia moja au nyingine tukishikamana tukamwambia madhaifu yetu na nini, basi mambo yatakuwa mazuri sana. Lakini ningependa kutoa masikitiko yangu sana kwa wale watu ambao wanafurahia kufa kwa Magufuli. Niseme kwamba ni kitu kibaya sana, na ningeomba ombe msamaha kwa Mungu, Mungu aweze kuwasamehe, kwa sababu kila mtu atakufa. Pua zetu zimeangalia chini, tuna ndugu zetu watakufa, sisi wenyewe tutakufa. Sasa unafurahi mtu kufa maana yake nini? Hata kama mtu alikufanyia kitu kibaya wewe binafsi, haitakiwi kuweza kufurahi kwamba mtu amekufa. Kwa hiyo ni masikitiko yangu sana kwa baadhi ya Watanzania wachache ambao wanafanya vitu vya namna hiyo. Lakini tuombe tu Mungu atusaidie na awafunge mkanda wale Mama Janet Magufuli pamoja na watoto, lakini pia kwa Watanzania wote. Umeshuhudia ndugu watu wanavyolia mpaka kuzimia. Hii yote kuonekana mapenzi ya dhati kwa rais wetu John Pombe Magufuli. Kabisa ni rais ambaye alisisitiza kituo cha afya Makongolosi kijengwe, na akawaambia Wachina watoe shilingi milioni 200, na alikuwa akitaja Makongolosi mara kwa mara. Akitaja Makongolosi basi watu wengi walikuwa wananipigia simu, Lawena Nsonda, Lawena, Mheshimiwa Magufuli ameitaja Makongolosi. Unaona? Kwa hiyo wanaona Makongolosi kama kwa Lawena, kwa Lawena kwa Makongolosi. Hiyo hicho hatutamkumbuka sana Makongolosi. Lakini pia alipokuja hapa katika ziara aliweza kuahidi Kwamba atatengeneza barabara za mitaa kwa kilomita 4. Nadhani kutokana na baadhi ya viongozi kutofuatilia, unaona mpaka ikawa imechelewa, lakini ahadi yake ilikuwa wazi na kama mtu angeweza kumkumbusha basi ingekuwa ni vizuri sana. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kumkumbuka, alipokuja Mama Samia Hassan Suluhu kama makamu wa rais hapa Makongosi, aliweza kututembelea pia na kufurahia na rais alimpigia simu live kumwambia Makongosi mimi nawapenda sana. Lakini kitu kingine ndugu mtangazaji, huku Chunya wafugaji, wakulima walikuwa wananyanyasika sana, wanafukuzwa kwamba ondokeni maeneo ya ufugaji, maeneo ya hifadhi. Yaani wanyama kwa wanapata thamani kuliko binadamu, lakini Rais Magufuli akaingilia kati, wananchi sasa wanaishi vizuri. Kwa kweli Chunya watu wanalia sana. Kama ulivyoona sehemu mbalimbali wanaweka mikutano, wanaweka sehemu maombolezo. Kwa kweli ni pigo kubwa sana. Nadhani tu tuzidi kuomba Mungu atusaidie sasa kuweza kutuvusha salama. Kama unavyosema kwamba vitu vizuri havidumu, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli ni tumepata pigo kubwa sana kwa kuondokewa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.